Kupitia mzee wetu na maisha ya biashara aliyekuwa anaifanya, naomba kuiambia serikali ya Chama cha Mapinduzi na wana CCM mlioko hapa, wako wafanya biashara wenzake na mzee wetu wanapata mateso kutokana na serikali hii, hasa wafanyabiashara wa nafaka. Kuna kitu kinaitwa ushuru wa soko, imekuwa ni tatizo pale Komaswa. Ukija na mchele, ukija na mahindi, ukija na nyanya, utatolewa pesa pale Komaswa. Watu wananyang'anywa pesa, wanaambiwa ni ushuru wa soko. Lakini huyo mtu ametoka huko alikonunua mchele, amelipa ushuru, lakini akifika Komaswa tena anaambiwa kuna ushuru wa soko. Viongozi mlioko hapa na watu wengine, nimesikia kuna wawakilishi wa bunge wa Esther na wa John, lakini najua utaita mwakilishi wa Kebaki, lakini sina hakika kama atakosa hapa, kwa sababu jana alikuwa tu pale stendi, kwa hiyo atakuwepo tu hapa. Kwa hiyo niombe hayo mambo. Wafanyabiashara kimekuwa ni kilio kikubwa, ushuru unaoitwa ushuru wa soko. Na ni bahati mbaya sana hata wanaosema muda ndio tukitoka hapa wanasema umeongea vizuri, kwa kweli tunanyanyasika mno. Kwa hiyo naomba hiki kilio na huu ushuru unaoitwa ushuru wa soko, angalieni sana, unaumiza Watanzania pale Komaswa. Angalieni huu ushuru unasumbua watu. Ninawashukuru sana, tuko pamoja ndugu yangu Mtiba na familia ya mzee, tuko pamoja. Lakini kabla sijaondoka, nilisema yuko mwenyekiti.
Ndugu zangu waombolezaji, Bwana ni mwema wakati wote. Awali ya yote, poleni kwa msiba. Nami pia nina masikitiko ya msiba. Aliyepumzika hapa ni babangu, ni babu yangu, babangu mdogo Mr. Hosea ndiye mkwelima mkubwa wa familia hii. Kwa mimi kimsingi aliyepumzika hapa ni babu yangu, lakini hainizuii kusema. Nitasema ili tutiane faraja na tutiane moyo, tukijua sote hapa duniani ni wapitaji, hakuna atakayeishi milele. Hakika mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi ni chache, nazo zimejaa taabu. Mimi leo hapa sikutaka kujibu hoja zilizosemwa kwa sababu mimi naye ni mfiwa, lakini kwa kuwa amesema niweze kujibu, sisi tumepokea. Kazi ya watu wa taarifa ni kutoa taarifa, alafu sisi tunachukua ile taarifa tunaifanyia kazi. Kwa hiyo mwenyekiti wa kanda, ni kushukuru umetoa taarifa, na sisi kwa kuwa unajua ndio wenye serikali tumepokea na tutafanyia kazi. Nikibishana na wewe kwa siku ya leo nitakuwa nakosea, na wajibu wako siku zote ni kutoa taarifa. Endelea kuwa unatoa taarifa, wala usiwazuie watu kuguna, waache wagune, waache watabasamu. Katika maisha tuna sherehe tatu. Mwanadamu unapozaliwa ni sherehe, unapooa au kuolewa ni sherehe, lakini pia unapopumzika ni sherehe pia. Kwa nilijua maneno haya mwenyekiti utayasema, na mimi sasa nimeyabeba. Ukipewa taarifa ukiikataa utakuwa hujatenda haki. Na wathibitishia Waombolezaji mlioko hapa na wananchi, nimepokea taarifa ya mtoa taarifa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi natoa pole sana, tuko pamoja na nyie, na niwaombe wajomba zangu, mama zangu wadogo, mzee aliwalea katika maadili mema ya kuheshimiana. Leo asiwe amepumzika mbele za haki, ikatokea mdogo anataka achukue nafasi ya mkubwa, haitawezekana. Muishi kama vile alivyowalea babu yangu, na kwa misimamo aliyokuwa nayo babu yangu, ni kuombe mjomba wangu Mtiba, simamia familia, na kama kutakuwa na mtu anakusumbua, muitane vikao, mkae, warejeshe, wapitishe kwenye maandiko matakatifu, lakini sana ukiwakumbusha namna mzee alivyowalea na kuwafundisha kuheshimiana. Hapo tutakuwa tumetenda haki na tutakuwa tumeishi vizuri na hakuna atakayemsumbua mwenzake. Na niwaombe mjue, Mtiba ndiye sasa mkubwa katika familia hii. Mjomba wangu na kazi ngumu ya kumwangalia bibi yetu, na uangalie sana isije ikatokea chochote akakumbuka kwamba angekuwepo mzee. Na kwa namna ninavyokufahamu na jinsi ulivyo, sina mashaka na hilo, utamtunza bibi yetu vizuri. Kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge Michael Kembaki, mbunge wa jimbo la Tarime mjini, naye pia amepata msiba, amefiwa na shemeji yake Geita. Ameondoka hapa alfajiri saa 10 kuelekea Geita, lakini akaniomba, kwa kuwa mwenezi unaenda pale, naomba unipelekee salamu zangu za pole, lakini pia uniwakilishie lambilambi yangu, kwa sababu mzee huyu wakati mimi nikiwa na mama yangu tunauza ndizi stendi, nilimfahamu sana. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge alimfahamu sana mzee Merengo wakati mbunge akiwa anauza ndizi pale stendi, yeye na mama yake. Kwa hiyo akaniambia, naomba uniwakilishe na unipelekee rambirambi yangu pale. Itoshe kusema Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini hili leo halikuwa jukwaa la kisiasa. Hapa tulikuja kuomboleza, na kama wanahitaji majukwaa ya kisiasa tukutane kwenye majukwaa, tusisubiri kukutana kwenye misiba, tusiviziane. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante. Huyo ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi.